Mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida yetu, tunahitaji tukufundishe, lakini pia tunahitaji tukukumbushe. Wale ambao wasiyejua tunahitaji tuwafundishe, na wale wanaojua tunahitaji tuwakumbushe. Dhamira kubwa kwa wale ambao wana changamoto mbalimbali. Na leo hii tunahitaji tukueleze matatizo ya vidonda vya tumbo, wale ambao wanasumbuliwa sana na tatizo hilo. Na tatizo la vidonda vya tumbo ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi, na bahati mbaya ama bahati nzuri, sasa hivi haiangalii rika wala umri wala mtu wa aina gani. Kila mmoja sasa hivi anasumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo. Tunasema kwenye watu 10, watu watatu wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Hebu angalia namna gani tatizo lilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo wewe miongoni mwa watu ambaye inawezekana au rafiki yako, ndugu yako mwenye kusumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo, basi kuna njia rahisi sana ya kuweza kujisaidia ili mradi kuondokana na mateso ambayo unayokumbana nayo. Na njia yenyewe si nyingine, viazi mbatata. Viazi mbatata ni miongoni mwa tiba mujarabu sana kwa wale ambao wenye changamoto hiyo. Kitu unachotakiwa kufanya, tengeneza juisi inayotokana na viazi mbatata. Tunazungumzia viazi vile ambavyo havijakaangwa. Chukua viazi vitatu, vinne, vitano, viblendi, kisha kamua, pata ile juisi yake, pata glasi moja, kunywa kikombe kimoja, kunywa asubuhi na jioni. Zoezi hili dumu nalo kwa kipindi cha siku 14 ama siku 21. Pale utakapoanza kutumia, matatizo yote utaona yataanza kubadilika, na ikiwezekana kuna watu wengine ambao Mwenyezi Mungu kama amejalia wakapona kabisa. Ila wale ambao wanapata nafuu hawatapona, hii ni huduma ya kwanza. Ukihitaji tiba kamili tuonane, na hakika kabisa hautaweza kujutia. Watu ambao wenye changamoto ya vidonda vya tumbo, je, wewe utakuwa umejua na vidonda vya tumbo? Je, yule asiyejua vidonda vya tumbo atajuaje kwamba hii changamoto inayonisumbua ni vidonda vya tumbo? Ziko dalili nyingi za kuonyesha kwamba unasumbuliwa na vidonda vya tumbo: tumbo kujaa gesi, muungurumo, maumivu ya tumbo kabla ya kula, maumivu ya tumbo baada ya kula, au tumbo likawa linauma likawa limejaa, kuleta na vichome, kujisaidia choo kilichochanganyika na damu, ama kutapika au kujisikia kichefuchefu, au maumivu ya kichwa, maumivu ya vichome vya mwili. Hii yote ni moja ya dalili ya kuwa na vidonda vya tumbo. Ziko sababu nyingi, lakini moja ya sababu ni matumizi mabaya ya madawa ya kikemikali ama matumizi mabaya ya vyakula, kula bila kupata bila kiwango maalum. Maana matatizo makubwa yanasemaje, asilimia kubwa ya matatizo yanayotusumbua yanatokana na tumbo ama tabia yetu ya maisha. Kwa hiyo kuna sababu ziko nyingi, lakini napenda nikueleze tu kwamba utakapojihisi kwamba una vidonda vya tumbo, hebu tumia huu mchanganyiko, utaona maajabu makubwa. Lakini pia ukihitaji tiba kamili, mimi ni mtaalamu wako wa tiba. Namba yangu ya simu ni 0745 900 600. Hiyo ndio namba yangu. Lakini pia unaweza ukanipata kwenye sehemu mbalimbali kwenye upande wa mitandao: YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Huko kote unaweza ukanipata. Kama utaingia kwenye YouTube channel, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu kila tutakapofanyisha kipindi ili uweze kupata notification kwamba kipindi tumepandisha na uweze kuwa mtu wa kwanza kupata vipindi vyetu na uweze kujifundisha zaidi. Basi na hakika kabisa utakuwa umenielewa, na utakapopata matibabu yetu hutaweza kujutia. Mimi mtaalamu wa tiba ya mimea, Mtaalamu Mandai, napatikana maeneo Ukonga Mongo la Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nikutakia siku njema, bye bye.